Naitwa Sharif Ali Sharif, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Leo tuko hapa katika maeneo haya ya Maziwa Ng'ombe. Ni maeneo ambayo yalishatangazwa tokea mwaka 92 kwa ni maeneo huru ya uchumi kwa Zanzibar. Na kwa muda mrefu maeneo haya yalikuwa bado hayajatengenezwa kwa maana ya kuwekewa miundombinu, na tayari tulishatiliana mikataba na wenzetu wa UUB kwa ajili ya kujenga miundombinu ya barabara katika maeneo haya. Maeneo hayo ambayo yataingizwa hizo barabara ni kilomita 13.5, na eneo hili ukubwa wake lote la maeneo huru ni hekta 260. Kwa hiyo tumekuja hapa kuona hali inaendeleaje katika suala hili, kwa sababu muda ambao tumeutoa ni muda wa miezi mitatu tu. Tunataka ikifika Novemba hapa tayari kuwe na barabara za kutosha za kuhakikisha kwamba maeneo haya yamekatwa vizuri, wawekezaji watakapokuja wapewe maeneo ambayo tayari yanafikika. Na maagizo ambayo tumeyatoa ni uharaka, UUB wafanye haraka ya kutosha ili kuhakikisha kwamba kazi inaanza rasmi. Sasa hivi kinachoendelea ni kupima haya maeneo, lakini pia kufanya tathmini kwa yale maeneo ambayo yatapitishwa hizo barabara, ili wenzetu ambao walikuwa wanatumia jamii ya hapa Maziwa Ng'ombe na Kiuyu kuweza kulipwa fidia hizo. Na maagizo mengine ambayo tumeyatoa hapa ni kuhakikisha kwamba vile vifaa vyao yakiwemo bulldozer na vifaa vingine vya ujenzi viwepo katika site hii, ili suala hilo liwe linaendana sambamba na yale ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo kikubwa tunaiomba jamii ya huku Micheweni kuunga mkono hizi juhudi za serikali za kuhakikisha kwamba maeneo haya sasa yataweza kutumika kiuchumi na wao kuweza kupata faida kwa maana ya ajira na mambo mengine ya kiuchumi. Viwanda vitakuja hapa, maofisi makubwa makubwa yatakuja hapa. Kwa hiyo ajira kwa kweli hasa kwa vijana na wanawake walioko katika maeneo haya watafaidika sana. Tunachokiomba waunge mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu ambaye hakika yake ni kwamba anataka huku kuje juu sana katika masuala ya uwekezaji, na ndio maana kaweka Pemba kama ni eneo maalum la mkakati la uwekezaji. Na haya ndio hayo ambayo kila siku tunaambiwa neema iko njiani inakuja, na ndio hii imefika. Asanteni sana.
Mi niseme tu niendelee kuambia wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, hususan Maziwa Ng'ombe, Kiuyu Mbuyuni na Shanake, waendelee kutoa mashirikiano kwa hili jambo ambalo Dr. Hussein Ali Mwinyi analoendelea kutufanyia. Kwa kweli ni jambo la faraja mno, lakini bila ya ushirikiano baina ya wananchi na sisi serikali, basi hatutofikia malengo. Niwaambie tu mashirikiano ndio yatakayotufanya sisi hii azma ya Mheshimiwa Rais iweze kukamilika kwa wakati. Na tunaona kwamba ajira zitakazopatikana hapa ni ajira zitakazotoka za wana wa Micheweni kwa kweli. Lakini hata hivyo mpango huu ukiendelea kuanza, wana wa Micheweni wenye wao ndo watakaofaidika. Kwa hiyo mashirikiano, mimi nahimiza mashirikiano, kwa sababu walio wengi walikuwa wanahoji mbona yale maeneo yapo tu yamekaa. Sasa hivi mkurugenzi mkuu ZIPA amefika kwenye maeneo na kazi imeanza. Lakini hata hivyo Mheshimiwa Rais naye ni juzi tu kalitaja tena eneo letu hili la uwekezaji. Kwa hiyo mimi niendelee kuambia wananchi tutoeni mashirikiano, na tukiona kwamba kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo, basi wasisite kutupatia taarifa sisi wilaya.